Wakati wanamgambo wa Houthi kutoka nchini Yemen wakirusha makombora katika uwanja wa ndege wa Jaffa, muda ambao Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, alipokuwa akiwasili kutoka nchini Marekani katika mkutano wa kimataifa wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Israel imeanzisha mashambulizi katika maeneo yanayolengwa na lengo lao ni kwa ajili tu ya kupambana na Wahouthi kama ambavyo wanapambana na Hezbollah pamoja na Hamas. Israel baada ya taarifa waliopewa na Wahouthi kupitia Yahya Sinwar, msemaji wa Houthi, aliyesema kwamba wameanzisha operesheni maalum na lengo lao ni kulipiza kisasi juu ya kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Sasa Israel imeamka na kuonyesha macho yake na makucha yake kwamba ipo tayari kwa lolote ambalo litafanywa na hawa wanamgambo wa Houthi pamoja na wale wa Hezbollah na wengine wote ambao wana malengo ya kuishambulia Israel. Israel imeanzisha mashambulizi katika maeneo yanayolengwa na Wahuthi nchini Yemen kuanzia siku ya jana Jumapili, baada ya mashambulizi ya makombora yaliyopiga katika maeneo ya Jaffa, lakini pia na maeneo mengine, na ni kwa sababu tu walikuwa na lengo la kumlenga Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Na hii ni baada ya wanamgambo kuazimia kwamba wapo tayari kumsaka popote pale Waziri Mkuu wa Israel Bwana Netanyahu. Wakazi wamesema makombora hayo yamesababisha kukatika kwa umeme katika maeneo mengi ya mji. Na wakati huu Israel nayo imeamua sasa kulipiza kisasi baada ya kurusha makombora yake katika mji wa bandari wa Hudeida. Katika mwaka uliopita Houthi wamekuwa wakifanya kazi chini ya uelekezi na ufadhili wa Iran na kwa ushirikiano na wanamgambo wa Iraq ili kushambulia nchi ya Israel, kudhoofisha utulivu wa kikanda na kuvuruga uhuru wa kimataifa wa urambazaji, ilisema taarifa iliyoeleza kwamba Israel imefanya mashambulizi katika maeneo ya Hudeida, moja kati ya maeneo ya bandari yaliyoko huko Yemen. Wanamgambo wa Houthi wa Yemen wameirushia Israel makombora na ndege zisizokuwa na rubani mara kwa mara katika kile wanachosema ni mshikamano wa Wapalestina. Na tangu vita vya Gaza vilipoanza, shambulio la Hamas dhidi ya Israel la tarehe 7 Oktoba, ndipo ambapo Israel ikaamua nayo kufanya mashambulizi kwa ajili ya kujilinda na kulinda watu wake. Katika shambulio lao la hivi punde zaidi, Wahuthi wamesema walikuwa wamerusha kombora la ballistic siku ya Jumamosi kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion na eneo la Jaffa karibu huko na Tel Aviv, ambapo Israel ilisema iliyazuia. Israel pia ilinasa kombora lingine la Houthi siku ya Ijumaa. Hapo awali vuguvugu la Houthi lilimwomboleza mkuu wa Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah, mshirika wake katika muungano unaoungwa mkono na Iran dhidi ya Israel, kufuatia kifo chake katika shambulio la anga la Israel huko Beirut. Mashambulizi hayo ya anga pia yalisababisha kukatika kwa umeme katika maeneo mengi ya Hudeida, na hii ni kulingana na wakazi wa maeneo hayo ambao wameeleza jinsi hali ilivyokuwa. Shambulio hilo limekuja siku moja baada ya Wahouthi kusema kuwa walirusha kombora la balisti katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion, na lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha wanammaliza ama kumuua Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kundi linalofungamana na Iran limerusha mara kwa mara ndege zisizokuwa na rubani, makombora huko Tel Aviv na maeneo mengine ya Israel, na wakati huu wamerusha pia katika maeneo ya Bahari Nyekundu, Ghuba ya Aden na mlango bahari wa Bab al-Mandeb tangu Novemba mwaka jana, katika kile inachokieleza kuwa ni kampeni ya mshikamano na Wapalestina chini ya mashambulizi ya Israel huko Gaza. Hata hivyo, Wahouthi wa Yemen wakati huu wapo katika vuguvugu la kuomboleza kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, ingawa bado haijatangazwa ni lini atazikwa, lakini wameazimia kwamba lazima wahakikishe wanalipa kisasi kwa kiongozi yoyote wa Israel aliyehusika katika mashambulizi haya. Hata hivyo, Israel nayo imejipanga. Wakati inamuua Nasrallah, imepanga kuhakikisha kwamba makundi yote ambayo inasema ni ya kigaidi yanateketezwa. Na wakati huu makundi hayo nayo yamejipanga vilivyo. Wakati Israel ikifanya mashambulizi katika upande wa Yemen, Makundi mengine ya wanamgambo nayo yanaendelea kufanya mashambulizi, na hii inaipa kazi kubwa sana Israel ya namna ya kupambana na makundi haya ya wanamgambo, na hili ndilo ambalo huenda limewavuta wa Marekani, hasa Rais Joe Biden, kuona kwamba kuna haja ya kupeleka wanajeshi karibia 40,000 huko nchini Israel kwa ajili tu ya kuisaidia kupambana na kile inachoita kwamba ni waasi.